Hii clip imekuwa ikigo round. I think zako nilikutumia.
Gani?
Kuna clip fulani ya kamseka mochari attendant kakiinterviewiwa.
Eh.
Oh,
Umeiona?
Ah ah.
Kuna kamochari attendant kamevaa gloves TZ.
Mm. Mm.
Alafu kanaulizwa ati ni nini ushaiona ile utaisahau.
Mm. Mm.
Alafu anasema kuna wakati kulikuwa na ajali, mtu wa bodaboda aliingia ndani ya fuso.
Mm. Mm.
Alafu nini ule nini mtu wa bodaboda akakuwa pronounced dead.
Mm.
Alafu akaletwa kwake.
Mm.
Sasa vile aliletwa kwake ni mochari attendant akanotice huyu mtu hajadedi.
Mm. Mm. Mm.
Saa niko na hii nyundo. Alafu anaambia huyu presenter, nitakuonyesha hiyo nyundo. Nilienda nikamshindilia.
Alimuua.
Alafu anasema amevaa gloves. Anakatua hapo iko. Yaani yenyewe kwa mochari, what?
Juu sasa aliona ati sasa nitamrudisha aje ama
Ati itafanya picha ya medical nini.
Ataaibisha atari
So he did it, he took one for the team. Akasema, "Wey, usiniue." Yeah, jo, haujaona hiyo clip?
ah ah.
Like alafu kitu interesting ni amevaa gloves, yani kanakatuka mochari attendant kabisa. Alafu anaambia huyu nani, nitakuonyesha.
nyundo.
Baadaye
Hii nyundo, iko na hii nyundo moja.
akamgonga ya yei.
Yeah. So would you work in a mortuary?
Mm-mm.
If you're not a comedian na uko down on your luck, everything.
Ay.
Eh, ah ah.
Si ndio? It's scary.
Sidhani niko na hiyo roho. Ni roho, lazima tu kuna venye tu ni roho.
Yeah.
I think ni grace tu fulani unakuwa umepewa.
Alafu I don't think, alafu you can never be the same. I think au fikiria wako sawa, but hawezi kuwa sawa after kuona that amount of death.
Mm. Sisi ndio tunaona. Mm.
Hawezi kuwa sawa. So mse alisema hivyo, ilikuwa funny sana. Like it's sad and funny because I'm hoping he's joking, but the way he's talking is not a joke.
Yeah, because everyone was saying that, yeah. It doesn't look like a joke.
'Cause kwanza vile anasema nitakuonyesha, kuna hii nyundo moja nitakuonyesha.
Mm.
Alafu so kulikuwa na hiyo. Wacha tubonge juu ya more lighter stuff aka comedy. Nini kuna hii nini yako ina come up, eh?
Mm.
Mammito and Friends.
Yeah. So itakuwa on 10th at Braeburn Gitanga Road, Braeburn Theatre.
Yeah. Braeburn inaanza kuwa like the new home for comedy, eh?
Yeah. Unajua ukifanya show kwa theatre iko na more laughter, iko na hiyo echo ya laughter, una feeling vizuri, inakuanga it's more beautiful than kufanya kwa tent.
Yeah. Because I think even third kutakuwa na hiyo Comedy Riot, like the next Comedy Riot.
Mm. Yeah.
Alafu sasa na 1 week later kutakuwa na Mammito and Friends.
Mm.
Na ni kitu moja nishaambiaga watu, like hujaona udem on stage, sahau hata era ya nani, era ya Churchill bado alikuwa mkali.
Mm-hmm.
Now hadi ukali sijui times what. Like nakumbuka kuna hii time nimekuja Mayura.
Ni refined. Mm.
Hata nimekuja Mayura, tulikuwa na wife tumekaa kuwatch hizo like hiyo open mic.
Mm.
Ulichapa set ingine mpaka nilikamkwambia wasee juu yake. It was like one of the funniest things ulifanya ni history ya pronouns, I guess. I don't know ikawa uliangalia from that perspective, but ulisema madhako ndio identify as we ama ni wewe.
Mm. Mm. Mamangu ana identify kama wewe nikuone.
So story ya gender unaichukuagaje pronouns?
Sizielewi kabisa. It's something new na interesting, but na respect watu wenye wanaamua kuidentify different. Si ati ninazielewa completely, but na respect hiyo. Kama msee ameamua yeye ni they, wacha akuwe they.
So mi ningekudungia simu kwambia kuja show, afu nikwambia na identify as she.
Mm. Mimi sasa ndasema nini na mi sijui ni nini nafanya you identify kama she. Na ndio hiyo mimi
So ungekuwa tu hapa tu with a straight face tu unaniita she. Look at her.
na kesho. Look at her. Oh, girl, okay, unakaa poa. Mimi niko ndani kabisa eh.
Na hizi ndevu, eh?
Ah, ndevu zako ni supu. Unakaa smart. Eh, ulitoa wapi? Ah, nilitoa sijui wapi, nini, nini, nini. Napiga tu mastori.
Yeah, so nini, but hiyo nini ilikuwa funny sana hiyo identify as we.
Mm.
Sijui kama ulicheki. Alafu ulifanya tu show hivi, alafu ukadisappear, sharara. So hujui like the amount of damage ulifanya, because artists, the next comedian ali struggle.
Mpaka I hope alisahau hiyo siku.
Yeah, but I think nilitoka haraka, nilikuwa na niko na nini.
Gig ingine.
Eh.
Another comedy show.
Ah, si comedy show tu, nilikuwa naenda kuna pali nilikuwa napelekwa.
Oh, okay. Oh, mzee alikuwa hapo. Okay, hatukuona.
Niliambiwa nimalizane na hiyo comedy ya haraka. Yeah.
Okay, yani sawa jo. Hapo pia kuna joke kule.
Hiyo umebreak heart za watu wengi hapo hivyo walikuwa.
Hapana manze, hakuna msee.
Break heart za, ama niseme tu heart zetu, si eti watu wengi, hata tujiwezi.
Mjiweke hapo.
Yeah.
Kwanza talking of mzee, kuna hii joke pia I think ni joke uli make. Ulikuwa na make the difference ya mademu wa Coast na Kenya. Titi Kenya. Nenye Pwani ni Kenya, Pwani ni Kenya.
Na Nyeri.
Zi ilikuwa ni Coast na Nyeri kweli zi? Ma Coast I think na Nairobi.
Central na Nairobi, oh.
Ule make ati vile demu wa Coast wagana kupikia na kupelekea maji kwa bafu, sijui, alafu kasema nikupelekee maji kwa bafu kwa nini? Ulitoa vipoa sana. Unakumbuka hiyo joke yako?
Yeah, naikumbuka. Sahii unaweza pelekea msee maji na kuna heater. Siwashe hiyo kitu ikwe red. Sema jiwashie hapo kwa ukuta.
Kwa ukuta. Na kama mjafika hiyo level.
Bado ni
Mko kwa kaploti.
uh-huh.
Bafu iko pale kwa kona.
Bado mnapeleka maji na ndoo huko.
Bado umepeleka maji na karai.
Na ndoo, yeah. Eh.
Utampelekea?
Nitamchemshia. But unajua lazima plus ajipoeshe. But sidhani nitambebea. Pole aki, sorry aki. Aki mi sikubebei. Pole aki. Pole. Nielewe. Si baby. But ndachemsha. But utajipoesha juu unajua wewe ndio unajua venye unaitaka.
Yeah.
But sasa tena sikubebei.
Lakini kama mko romantic unafaa kunajua vile venye naitaka.
Sijui mood yake. Unajua kuna time kama mimi ninapenda maji nichome. But nasikianga machali hawafai kuwa na hiyo maji moto hivyo. Si poa.
Kwani hatufai kuwa nayo?
Juu ya nini bolingo na ngai. Eti ina reduce nini, ina didisha watoi.
Inadedisha watoi. Ina reduce libido ama inadedisha watoi?
Eti sperms zinakuwa weak. Sijui usiweke kwa joto.
Si watu wana have fun. Si it's for fun. Wacha tukue moto ndio tujue hawa watoto wamekufa. Tutafute. Nasema tu. Alafu hiyo jina vile umeisema, hiyo jina Bolingo na Ngai imenikumbusha the first time nilisikia hii ngoma Bolingo ya Posa. Unajua? Ulifeel aje kusikia hiyo? Because vile hiyo uimba, niko like, wewe unajua kile hii kitu inamaanisha na sheng kweli?
I think ni sisi, si hata labda bolingo inasema inamaanisha thank you.
Inamaanishaga love, I think.
Sijui
Kitu kaa hiyo.
Yeah, inamaanisha love.
Mm.
Yeah. So unajua ile ngoma nabonga juu yake, Bolingo ya Posa?
but sasa
Unajua?
ni ya nani?
Udem anaitwa nani? Udem na nywele short. Hata kufanya jina yake ikapotea.
Oh, nani diposa nani na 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 na
Bolingo ya Posa. Udem
diposa. Ule mwenye aliimba na
na Juliana. Mfanya jina yake imepotea. Aitwa something. Nike Bolingo ya Posa. Alafu wacha niambie watu.
nimemjua.
Manini wasiwa iko nini wengine waga ma critic sana.
Mm.
So nikiangalia iPad si ati na nini na try ku research. Any disclaimer.
Mm.
I'm still concentrating. Kuna nao like why is he looking down? Kutoka na watu waga wako na shida
Oh.
Kuna watu wako na
mob sana.
Si nilikwambia watu wako na vinoda.
So yenyewe inakaa nini nini. Bolingo ya Posa. Ali Alicious.
Oh, Alicious, eh.
Mali. So vile usikia ngoma yake. Ushaimit hata?
No, but kuna time alikuwa anataka tufanye kitu pamoja. Ka reach out.
Kwanza nataka kujua jo vile hiyo vile alikaa kiimba hiyo ngoma akakuwa anajua vile Kenya iko imetujust kwa hiyo Bolingo.
Bolingo.
Hii anaipenda. But such a beautiful song.
bolingo ya poa.
Bolingo ya Posa. So vile umeisema hivyo, fanya naye kitu. Alafu kama mnaweza remix hiyo ngoma yake.
I think tu ni venye Wakenya tu tunaweza amua kitu tu imean kitu ingine na ni hivyo.
Na alafu tuna stick nayo.
Unaweza sema tu na alikuwa na mjedo zez. Kila mtu ako ukweli hata imaanishi kitu yoyote, hata si word ina exist.
Labda shida ni nini?
Eh?
Vile umeisema tumejua ni nini na bongaji yake.
Yeah. Mbona umeanza tu kuna venye alikuwa na mje, alikuwa anakuanga na mjedo zos.
Uko inaitwa sasa mujedosos.
Yeah. Ka ule fala alianzisha Mjulubeng. Na ikakuwa tu Mjulubeng. Niko like imetoka wapi?
Imetoka wapi?
Hata inakuanga tu ni watu wawili watatu wameamua.
Yeah. Wameanzisha.
Wanajua maana yake.
Ah, kuna venye tu unaweza sema mtu akuelewe.
Vile sound. 'Cause hiyo sound inakuwaga ni word association.
Yeah.
Yeah. You define a word by how it sounds.
But I think someone has to use it ndio si wote tujue.
Mm. Mm.
'Cause pia fala wa
Mm.
Ni kwa contest.
kwanza angesema headache ni Mjulubeng. Lakini niko na Mjulubeng hiyo siku. Acheki tungechukua headache ni Mjulubeng. 'Cause iko na I think ni ile tu nini like vitu tunaangalia from hiyo nini. Alafu huo joke sana juu ya familia yako, vile tumufind ikiwa interesting sana. Kaa kuna hii joke moja ulichapaga juu ya, I think ilikuwa auntie yako ile aliona nini vile dem alinunulia mtu gari ya 10M. Ilikuwa auntie yako ama? Tukumbuka hiyo joke. Kwa kali sana, ilikuwa anasema like according to yeye we are coming to the end of the world where now women are buying men gifts. Remember that joke?
Yeah, nakumbuka I think ni kitu ilikuwa ina trend yenye mtu alikuwa amenunulia
Yeah. Dem alinunulia chali yake Prado.
dem alinunulia chali kitu ya 10 Prado ya 10 million. Yeah.
So but I think uli associate na auntie yako or something and that made it super funny. So
I think nilikuwa naisema from perspective ya an older woman. So ni easy ya msee kusema auntie yangu. Juu msee anafeel, ah, yeah, auntie yake definitely ni mzee.
Yeah. Yeah. 'Cause pia zile tukistick na family, like some of your funny stuff waga zile za madhako na nini chama. 'Cause muzi find ikiwa hilarious sana. But hizo na guess that one has to come from actually seeing madhako kwa chama, ama?
Na mamangu anapenda chama hadi saa hii tu tena ako tena kwa zingine. Yaani ikitokea tena hivi tena kwanza saa hii hadi ananiambia ananihookingi up na machama.
Oh.
Kuna ingine unataka kuchukua namba 2. Unajua plus kuna hizo za but siku hizi chama si kama za kitambo. Za kitambo zile zilikuwa zinaenda watu wanapika nini. Siku hizi kuna hizo chama tu zenye watu wanapeana pesa.
Yeah.
Inafika unarushia ule.
Ulicheki ile trend majuzi ile kuna dem fulani alikuwa anaanzisha machama afu anachukua do anaishi vizuri. Ili trend Facebook, I think.
Anaanzisha chama alafu anaiba pesa ya wenyewe.
Yeah. Like sijui how it works but ilikuwa
Juu ujue plus hiyo pesa ina grow. Ina growingi haraka sana.
'Cause I don't know wasa alikuwa anatoa pesa ngapi, but kulikuwa na huyo ule I think alikuwa amenunua mpaka
Mm.
Mwizi wa pesa ya chama. Amenunua hadi TV.
ati TV ndae.
616. Gari.
Yeah. I don't remember what it was nini, but ile trend sometime lakini but now on Facebook. Facebook ni ya wazee, so I guess haukuiona.
Yeah, hiyo ni kitu ya yenye inakuconcern.
Yeah.
Haikuwa Twitter. Haikuwa Insta story.
Haiko Insta story, haikufika huko kwenyu, but it was
Ah, mi kama yuko kwa Insta story sijui.
haikuwa nini, haikuwa hapo. Yeah, but sasa nakumbuka ile skit tulidu ya chama na vile mamadha waga wanajajiana hapo ndani, especially come to story za chai. But sasa story ni wewe unataka kunywa hiyo chai ya chama, 'cause mu find chai ya chama funeral find ikiwa too dilute.
Chakula ya ceremony. Ya si bado unapika kachai kako tena na mandazi uki. Sasa na nilicontribute, mbona niachane na hiyo chai?
Mm.
Juu iko dilute.
Sister zangu itaga chai mrefu. Ndio chai mrefu.
Yeah.
Sasa kuna wale wa mama walisha, oh sorry.
Hiyo maziwa waga imewekwa tu ndio i change tu hiyo color.
Inatumiwa kama food color.
Mm. Yeah.
Mi hufanyaga sijui na feel tumbo aje.
Maziwa ni food color.
Yeah.
Yeah. Mi afadhali ikue strungi, ntai respect more than uniweke coloring, food coloring.
Mi ni strong, yeah. Mm.
Kuna wale wa mama walishajua hivyo, so wao hukunywa nylon.
Hiyo, kuna hiyo joke nilisikia ukibonga juu ya nylon. Nylon ni nini?
Chai haina unajua wale wa mama wanakunywanga soya.
Mm.
So kuna wenye wao kunywa soya na kuna wenye wanatakanga hiyo chai ikiwa bila majani ama cocoa ama anything.
Mm.
Sio si ni maji.
Juu no, juu ni inachotwa before ikiwa na more milk.
Oh.
Also inaitwa nylon. So iko na tea but tea kidogo.
Haina tea, ni ya white.
Ni maziwa tu.
Na tumaji.
So maziwa na maji ndio inaitwa nylon. Oh, okay. 'Cause nilicheck hiyo joke yako nikashindwa like hiyo ilikuwa nini, 'cause I think ilikuwa kwa one of the skits tulioifanya ile ya mother in law msumbufu.
Nylon. Eh, mi nakunywa ka nylon.
Alafu didi kitu ilinibamba kwa hiyo joke ni kulikuwa na ile part ya ati saa mtoi wako ameleta dem yake, alafu anamuuliza, "Mmejuana for how long?" Sema 3 months. Muda 3 months na ushamleta kwangu. Sasa ikafanya nika wewe unafikiri inafaa kuchukua how long before a girl is introduced to the in-laws?
Mimi hata sijui kwani mimi nimeintroduciwa kwa mtu.
Ah, see, but it was your joke and I found it to be funny vile uliuliza, like, 'cause kwa hiyo skit ni nani sana msee Nick Kwach ndio play character ya mtoi wako, so ameleta dem yake, alafu sasa yeye kama madhake anamuuliza like, "Umejua huyu dem for how long?"
Yeah.
Ndio akamwambia, "Nimemjua for 3 months." Alafu akamtolea zile na unamleta kwangu, unajua. So I felt like me from the outside looking in, I felt like ulikuwa unamaanisha mtu anafaa kujua dem longer before you introduce her to the family.
Wewe unadhani aje? I think hiyo swali wewe kunijibu ndio inaweza kuwa iko poa.
That was my interpretation. Zizi, you're the girl.
Yeah.
How long itafika mpaka uko like, "Hey, bado madhako anijui"? It has to reach a level.
Juu I think kuna tena relationship ni different. Kuna wale 3 months it's enough. Is it? Si, mimi ninajua maneno ya relationship sijui.
Auja introduce you to any parent? Hey, pole. Inamaanisha umemeet jangili kaa mimi. Mi hakuna dem nilikuwa na introduce. The first person niliintroduce ni ile sasa huu ni mwenye nyumba, eh. Sikuwa na introduce madem. Zakusha introduce madem kwa mother?
Once.
Yeah, unacheki.
Alafu walifurahi.
Yeah.
Iko kitambo.
Yeah, aujai umeja bado iko sana ja introduce.
Walifurahi.
Yeah, hata huu mse wa Mayura kali kuja Mayura mpaka nini anaweza kuintroduce, mwambie kuintroduce. Alafu najua sasa shida ni utapata madhake anakujua na hakuchukui seriously. Ukifika pale pia wewe unajua kwa daughter in law ni kwa interesting kwa kila mtu ako mamito, na hiyo time unafaa kwa Eunice, I think.
Bado nina heart.
Eh.
Actually mine was twice. Yeah, because nakumbuka ya kwanza I became the punchline to the joke in the house. Hiyo ilikuwa primo. Sasa nikaona kadem fulani hivi.
Oh.
Pigi. So, mother akaanza zile zake, unajua ni step mother, so vile alikuwa anaongea na mimi ilikuwa different na vile mother uniongelesha. So ilikuwa joke kwake. Ati, oh, kumbe Zack ni msee upenda watu wanakaa hivi.
Oh.
Ati boom boom, hiyo ndio ilikuwa word yake ya kudescribe watu wako hiyo, So ilikuwa gani hiyo, but hiyo ya primo ilikuwa gani ile, oh, that's my girlfriend, that's my boyfriend.
Yeah, wako big.
Hakuna kitu ya maana tunafanya.
Yeah.
Yeah. So the second time ndio ile we were almost like, okay, now it's after high school.
Suri za.
So
Yeah.
Hao wengine wa katikati ndio sisi.
Yeah. Na do you want to be introduced? Because pia madem nyupenda kupeleka vitu slow. I think girls always want to take things slower than sisi.
yeah, exactly.
Lakini sa mkishafika level fulani.
Slow asema tena 6 7 years. How slow is that? Toto is sasa. But wacha tusiongee hiyo kitu, nina heart. Ninaumia, niulize za politics. Vitu ninajua.
Basi bado tuko tu hapa. Bado tuko hapa. Kuna nini hii joke ulimake ile nilikuwa na ana singejua from your joke that ulikuwa na come from a single like parent home, eh? Ilikuwa hii joke juu ya vile mabudau approach failure ya chali versus ya dem in school. Ule ukisema ati, ah, hii D minus ka dem chali akipata anything less than an A inakuwa ni mjinga nini nini, but dem anatreatiwa like, ah, ijalishi, plus hii D minus utapeleka kwa bwana yako. Nilifind hiyo nini ikiwa funny sana. But still nilifind ikionyesha, sijui kaa nili overthink, but inaonyesha pia vile society bado ni kaa dem achukuliwi as serious as chali. Was that what one right?
Yeah. I think time zingine na Joke like inaweza kuwa inakata two edges, two sides, right? Inaitangwa two side swords, two words, two.
Yeah. Killing two birds with one stone, I think. I don't know.
Double edged sword.
Yeah, double edged.
Double edge.
Okay.
Eish, shule gani hiyo? Shule gani?
Tulia, tulia, tulia.
Sikia hii line 7 tu najua ni sword. Chiki kuna sword pahali. Sword.
Hiyo
Na nataka kuiweka katikati ndio at least nikuwe nimetumia idiom. Ndio nisitoke hapa tena. Iko nini hata Mammito hakutumia idioms? Ni nini?
kuna hizo hata tunazijua. Hata ina pronounce your idiom kweli.
Idiom.
Nafikiri ni idioms.
Si, line 7. Sasa unataka sasa school fees ikiwa 300 tena unataka nijue pronunciation. Bora najua kuandika. Jina yangu iko sawa. Chiki unaweza sign karatasi, sawa, we utasurvive. Mimi nilienda shule ni survive.
So hiyo nini nilikuwa nabonga juu ya the double edged sword.
Ilikuwa swali ilikuwa gani?
Ilikuwa hiyo joke ulimake juu ya vile dem hata akifail atapeleka ujinga kwa bwana yake.
Oh, yeah. Yeah. So I don't know, juu kwangu sizifikiriangi hivyo venye wewe unataka kuitoanisha. As in, ati na ukasema hii line hivi hivi. Mi kwangu inakuanga it's a funny thing.
Just a funny, funny joke.
Tumecheka na mabeshte wangu, we are having a good time. Tuko haya ya ya, hiyo kitu ni funny because ni vitu zina happeningi.
Yeah.
So kwangu ikwangi ati nimekaa chini nimeifikiria critically. Mi nasemanga tu juu ni funny.
Yeah.
But sasa watu on the other side, watu sasa ndio wanaenda wana interpret, wanafanya ni juu nikaanza kufikiria hivyo critically, siwezi andika.
Watu wanainterpret kivyao. Yeah.
Juu then naweza kuwa na every time naenda kusema hivi niko hii inaenda kumaanisha nini na nini na nini. But kuna zile jokes zenye bro, hii kitu ni funny.
Yeah. Utaanza kufikiria hii haina idiom, eh? Na itakuwa ni shida.
Naweza kufikiria hii ine adio mama kitu kama hiyo.
Alafu pia I think another funny thing nilifind kwa ile skit yako ya as a mother in law ilikuwa vile you judge. I feel like women judge other women clothing more than men do. Is that true? Naonga ile like the prospect daughter in law amekaa na top anaonekana huku juu, mko hapo, hey, utapata kifua kikuu, mnatry kumfunika. I feel nika nyinyi waga hivyo, like madem you judge.
But si madem, I think the society yetu yenye first of all the way you appear matters more than who you are. So ni kitu tu yenye sisi tumeifanya hadi imekuwa norm. So unapata hiyo ni part of our culture venye umevaa. Hata msetu anaweza kuambia tu, kuna day ingine nilienda home and then nikavaa tu spaghetti. Si unajua spaghetti?
Yeah, najua.
Nilikuwa nimevaa, mamangu aliniangalia tu zile za na uvae sweta. Yaani tu na mimi ni mama mkubwa, ninaweza vaa spaghetti nikitaka. Ako sasa utaenda hivyo town? Niko bila nguo.
Kwake ni bila nguo.
Yake bila nguo, but sasa kwa I don't, ni kitu yenye ime happen over time hadi imefika juu. First of all venye colonialism ilianza, first of all, the first things walituchenjia ni venye tulikuwa tunavaa.
Yeah. Yeah, ni nguo.
So sisi tunaonanga kuna a certain way yenye tunafaa tuvae. Ndio maana for the longest time kuna time wenye wasee wa rasta wako watu wanaachilia nywele zao ati uko na dread but unafanya job yako, we ni mse. Ilikuwa rasta ina associatiwa na kitu fulani hivyo hivyo ya. Think nguo pia siku hizi na
Kuna hata thegi aliangusha alikuwa anaitwa Rasta, alituchomea picha. Unajua hivyo? Siku za kina Wanogo. Ilikuwa Wanogo, Rasta and someone. Raiko hapo kuna dread. Iko ina ilivuruga Nairobi.
Zile dread tatu poa.
Yeah, alivuruga Nairobi sana. But sasa nachiki history ya colonialism, afu vile sujitetea na culture. Muulizaga watu kwa nini, kwani Turkana is not part of this culture? Because ungekuwa Turkana unatembea tu bila chochote. Si ushaonaga hizo picha za Turkana?
Ndio nataka niende huko pia mimi nitembee hivyo. Jamani kuvaa bra inaumiza. Ninaweza penda tu hata mimi niko nimeacha tu zilale, wachana nazo zilale. Usiziamshe, ziko tu. Wacha zirest.
Kushinda umeziinua inua hivi juu, unachoka. Ni mzigo. Mi naweza penda hivyo sana. Yaani unaweza huyo hiyo waendeleze Turkana but wasitoe hiyo kitu.
Lakini hata Turkana basi huwezi enjoy.
Ndio pia mtu anaweza enda tu trip siku mbili, unaacha tena zinaanguka tu huko huko tu. Umeziachilia tu na uko tu ma story. Cheki unaendeleaje? Unaenda huko unaacha zipumue.
Like, basi hata unid hiyo.
We.
Si majuzi Ruto amesign contract na South Africa. Na South Africa sikuna hiyo culture to some degree where because of Swaziland inakuwa country within a country. Swaziland iko ndani ya SA. Zina tu Swaziland uzishake kidogo, kwa Swaziland si kuna ile time ya king Mswati akitafuta dem, sio utembeaga tu akiwa nje hivyo. Unajua unagezo?
I think ni kitu poa sana kuziachilia tu.
Siwezi taka kuwa teenage boy hiyo country.
Kwa nini? Unajua kama ni kitu umezoea haziwezi kukukua ati zinakubamba hivyo sana.
Haziwezi zoea. Zi unajua kile hap.
Lakini baju wewe umeshaona, wewe hujazoea. But kama umezoea ati sasa tena unaona tena jirani papata to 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 mwalimu shuleni this is
Kasa ile kitu ya walimu shuleni imenikumbusha kuna hii skit Natalie alifanya like majuzi, sijui kwa uliona, akisema Natalie Githinji alimake ati there is always this one teacher, alafu alikuwa ati kamode kachali kame steady kwa class.
Natalie? Eh.
Does that happen?
Yeah.
That happens.
Hata mimi nilishangaa.
But that was a funny skit.
Yeah.
Uliona?
Eh.
Alafu ati mode amesteady, alafu ati anauliza class like what's wrong, because kila mtu anacheka, alafu unaona ati anatry kuifunika. Nacheki like yeah. Sasa niko nashindwa kwa unajua madem nyinyi mnaweza notice more than sisi, because as men maybe, because me I never saw that, but the way vile alifanya it looked like too real, like it's something that happens, that there's always that one teacher.
Yeah.
Yeah.
Hadi watu walirelate nayo. Mi sijaiona tu.
Cheki. Yeah.
But najua watu wenye kuna wale walimu wa practice.
Chuo.
Wanaita ngoje?
P.
Wale wanakujaga wanatoka college kudo like a
Eh,
Oh, how young.
internship.
internship.
Yeah.
Yeah.
Na venye wanaitangwa.
Yeah, wanakuwa.
Kwa sababu mi nafikiria wafai kuteach seko. Mu feel like it's too, you're too close age wise. Like unapata mwingine alikuwa hata chuo moja, huu mtu akarepeat, alafu ameachana, amekuja hapo kufundisha hiyo chuo.
Hao ndio wanakatiananga wengine wanajua.
Ufaindikiwa.
Hiyo ndio story najua ya mwalimu kukatia studio, but hiyo ya kustudy sijaona.
'Cause mi nilifind ikiwa funny sana. Like, 'cause alidu, alafu sijui kama alitumia chupa. Like hiyo skit unafaa kuicha. Hii ilikuwa very funny skit. Yeah, nini?
Alikuwa amejaza mdebe zeus.
Yeah, so unacheki vile inapatiwa majina mpya mpya. Inapatiwa tu na zinaendelea hivyo. Alafu nini, kuna pia hii nini, vile kuna nabonga juu ya, tunabonga juu ya jokes zako. Na pia hii phrase I think like it's very Kenyan. Hii phrase ya tema hiyo mate. It's a Kenyan phrase, eh? Because uli perform TZ, that's why I'm asking you.
Yeah. Yeah.
Si ndio?
Yeah, ya kuambia msee tema hiyo mate.
Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause kwa tile nini ati mpatana landlord.
Si ni kuhusu bad omen.
Yeah,
Si sana sana watu huitumia kama bad omen.
yeah.
Ile yenye msee amesema kitu yenye you don't agree with. And then ko tema hiyo mate alafu uko okay sawa tuko poa.
Naambia tema hiyo ma.
I think kusolve mashida ya kitambo ilikuwa ina it was quick kwa watu walikuwa wanafanya tu vitu za haraka haraka zile za haya ni kama
Yeah. Alafu pia kafanya nitake kuuliza na kisap, how does your mother bless things?
pinky agreement what.
Like ukimfanyia kitu ama umpatie do mara ya kwanza ile umepata job, how does she bless it? Kusisi waga na hiyo ya wajaka ile nini weanguth nyolau wacha ni teme mate, and that's as a thank you. So like if you give your mother money, then she of course ataitemea physically, like because that would be nasty, but there's that. Yeah. Haitakuwa hiyo. Hey, no. Zija, acha hizo.
Haitakuwa hiyo, but you understand? Yeah. Yeah, haitakuwa hiyo.
I think wao utema kwa kifua.
So you are gonna what's up pia? Oh, as a sign of blessing. A sign of blessing pia. Oh.
But hiyo ya hiyo ni kama ni 1M.
Yeah. Alafu unajua hii imenikumbusha ile kitu ulituambia before show ianze. Ile ukisema ati hiyo ndio sign ya mbaba. Mpaka nikakuuliza, ulijuaje? Nakumbuka ile kitu kwa unatuambia ni sign ya mbaba.
Hiyo ya kuamka asubuhi uko
Yeah.
sivyo ndio wababa wanaamkanga. Kwani huko unasikia baba yako ama uncle yako akiamka kila mtu anajua wameamka.
Yeah.
Si ni kuclear tu throat.
Yeah, but zi vile ulisema iko wewe hukuishi kwa hauna budako, so how did you know?
Si nilikuwa niliishi na uncle yangu.
Yeah. Ni za ovyo hiyo.
Nikwambia.
Hapo
Hey, wewe pia wewe unanitafuta, uko na maneno, uko na maneno.
yeah, zi. Zi. Lazima tukuwe na maneno. Ndio ile inaitwa IkoNini. Alafu pia ikikam to acting, kwanza one thing sikuuliza, madhako ali the first time kukuona Churchill, because that must have been
Alinipigia. Yeah, alinipigia kaniambia, wewe nimeambiwa umeonekana Churchill. Nikamwambia nilikuwa Churchill.
Hiyo time ulikuwa ushaenda Murang'a? Oh, okay.
Yeah, so alibambika sana hadi shosho yangu walifurahia sana ati nimeonekana kwa TV. I think hiyo ndio ilinipea leeway ya kufanya kitu yoyote yenye nataka ya comedy.
Yeah.
Then
Yeah, 'cause, yeah, but hizo siku ulikuwa na wakilisha, yani uli go through your nini, and that's what now lazima nikuulize, like bado uko very active kwa the underground comedy scene. By that I mean you still do open mics. Na swali inaweza kuwa why? 'Cause place level umefika, hufai kuwa mtu anafanya like free shows ama mtu ana practice in public, 'cause open mics ni like testing your jokes in public. Why do you still do it? 'Cause to me it's a sign of humility, which
No, I don't think ni sign of humility. I think ni unaona hata Dave Chappelle, Kevin Hart, wao huenda kwa comedy clubs. Na sasa Kenya hatujafikisha place comedy hizo hazikwangi like open mic. Zinakuanga like stand up collective, that's a comedy club.
Yeah.
Punchline comedy club. So ni comedy club, ni venye sahi watu hawana culture ya kukam pay for that. So the first thing we do is introduce them to this new thing. And then next time wanakuja sasa wanaweza anza kama kuna comedy clubs kama za SA, unapata from Wednesday, Thursday, Friday, Saturday kuna show zenye watu wanakuja, wanakujanga tu wase wakipractice jokes zao, unakuja unabambika, having a good time, unasikiza new material. Ni audience ya kama watu 50, 60, so it's good vibes nini, watu wanakuja wanajibamba. So that helps ile time yenye unaandika, you keep writing new material frequently juu you're working on them every day. So unaweza workia joke moja kama a month.
Yeah.
So unapata una refine, so unakuwa na better material than every time ninanidiwa kuwa nina perform ni joke yenye ni job yenye nalipwa, so naandika jokes mpya mpya hiyo siku. Nafaa nikuwe na bank, so ni kama for me kwangu hiyo ni kazi juu inasaidia kazi yangu, juu kazi yangu ni kuandika comedy.
Yeah.
Yeah.
So nini, inakuwaga unafanyaje hiyo balance, 'cause you also do a lot of acting.
Yeah.
So ume make sure aje acting hai affect stand up?
I think acting ina help stand up. Hai affect. Juu the more na act, the more najua kujiexpress, the more na act na actors wanoma wanoma kama Jackie. Jackie ni actor mnoma wa stage, pia film.
Yeah. Na pia film, 'cause hii character yake ya Click Click Bang. Wow.
Yeah. So ukiact na wase wenye already ni magwiji, wanakuteach new expressions, wanakwambia okay, wanakupush you go harder, and then ukigo harder on acting, una go harder on stand up.
Yeah.
So inakusaidia kujiexpress juu acting nayo ni unaambiwa okay, sahii wewe lia, and then mimi nikikuja nakwambia kuna mtu reason kwa nini ninalia, so Nitakuwa na hiyo emotions pia nikikwambia. So I think ina balance for me, it ina help.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Na so nini, ulijoin after Churchill, ulijoin aje akina hizi stand up collective, Punchline Comedy? How long was that transition?
So it happened immediately juu the thing is tulianzisha mimi na Emmanuel Karura Comedy Club.
Oh, okay.
Yeah, tulikuwa tunafanyia Karura by then, so tulikuwa na place tulikuwa tunaenda tunafanya kila wiki. And then later on Dag akafungua Stand Up Collective and then tukaanza kwenda huko. So we started doing more shows and then Eric came through akatoa Punchline. And then kulikuwa na hiyo, kuna chale mwingine anaitwa Brian pia. Alikuwa na
Brian Onjiro. I think some very complex name. Onjiko, I don't know.
Onjiro. Umefanya hadi nimesahau jina yake.
Onjiko? But namjua.
Brian Onjero.
Onjero. Okay.
Ona sasa umefanya, mbona sasa umeenda specific, nimesahau sasa.
Brayo, pole. It's such a hard name. It's such an interesting name.
No, ni wewe umeanza kusema Onjiro Onjero, sasa nikasema ni Onjiro Onjero ni nini? Ni nani?
Wacha tu research tena ukiendelea.
So pia yeye ako na Nairobi Comedy Club. So ikakuwa ni it's a more of a community yenye tuna come together, kitu kama hiyo.
Oh, okay.
Yeah.
'Cause wacha tunini Nairobi Comedy Club, Brian explains. Anaitwa Brian Onjoro. Okay.
Onjoro.
Yeah, mi kwa nasema Onjiro. I guess ni vile nimeweza kusema Njiro.
Umefanya hadi nimesahau Onjiro.
Oh, okay. But hiyo ni nini? So saizi I think mnaona vile ina grow, eh?
Yeah.
'Cause crowds ina get bigger na watu wanaanza kuappreciate most stand up. Alafu pia kuna hii nini yako ile moja mu admire ni the fact that unaenda place ka TZ, you do a whole set in Swahili and also in a place kama stand up do a whole set in English, because I don't think like a lot of people can do that, you know?
Yeah. Yeah. Yeah, plus ni choice. Mimi for the longest time venye nilianzanga Churchill nilikuwa nataka to being able to do it in both languages. Sahii naweza fanya Kiswahili better than I can do English. But I'm in a position where I'm like, guys, come on 10th December, nisikie mimi niki, let me do it for you in English. And then let's just, unajua, when I do it in Kiswahili, it's funny, yeah?
Yeah.
But when I do it in English, then I'm selling it to more people.
Yeah.
I'm communicating this to more people. Kuna wa Nigeria wanaweza watch, kuna wa Zambia, kuna wa Ghana, kuna nani, kuna wa South Africa.
Yeah.
So for it, nina, it's like widening the market for stand-up comedy and the comedy in Kenya.
Yeah, I know.
Jua wale wase wote wenye unawasikianga juu comedy si kama music, music hainanga language barrier, but comedy iko nayo. Kama msee hakuelewi haezi cheka.
Yeah.
Yeah.
Oh, although music pia hujaisikiaga hiyo ndio criticism Kenyan music pewa. Ati juu tuna inaduiwa na Sheng predominantly ndio mfanya ijaweza kusell. Of course Bongo on the other side is like, because Bongo is international and Diamond is like one of the biggest artists in East Africa. So yeah, but I understand comedy kuna hiyo barrier ya you'll only be known in like East Africa. So your experience ilikuwaje? Yeah, ya TZ.
Ilikuwa amazing sana. The love from watu wa TZ walikuwa, yani ilikuwa poa. And then I went then after nimefanya hiyo video fulani ilikuwa na trend huko ya P2. So wase wako, hey, P2, P2. Yani tulifanya na Teacher Wanjiku. Tulikuwa kuhusu P2.
I think ya P2 ni ile joke juu ya, okay, but haikuwa ile juu ya ukipata like a richer person haufai kutumia P2.
Yenye na shout. No, ilikuwa skit.
Okay.
Ilikuwa skit ya P2. Nilikuwa naenda kwa chemist and then napata Teacher Wanjiku ndio anauza P2. Alafu ananiambia, wewe si nilikuona jana ukienda na Subaru huko. So yeah. So and then ikaenda ikashika Tanzania sana.
Yeah.
So then nilienda hiyo time, so the love was amazing. Watu walikuwa wako karibu kusikiza.
Oh.
And then pia hiyo industry ina grow kwanza, especially kwa stand up.
Yeah.
Yeah.
Hiyo Hiyo Cheka Tu festival ya Wasafi? Ni Wasafi, sio?
Ni ya Wasafi.
Oh, so uliweza kumeet Diamond that?
Yeah, niliperform hapo, nilikuwa nimesimama hapo kama kanyau, nimesimama hapo kando niko Diamond. Mudomo parapara, nikimuona ninanyamaza hivi kama kanyau. Niko but he's loved, yani as in.
Yeah, he's I think kuna nini, I once met a Tanzanian lady, alikuwa nasema, "I understand how we treat our celebrities," because alikuwa nasema in TZ someone like Diamond can't walk 100 meters out of gate yake, because in a few seconds atakuwa mobbed. Haezi, ati Diamond haezi fikiria kutembea katikati ya Dar es Salaam because the whole city would come to a standstill. Sijua si hatunaga hiyo. Kwani nafikiri si hatuna hiyo? 'Cause tutasema mtu anaringa ama ushanotice sisi maceleb wasatafurahia, but watakuwa zile za
Usioneshane. Si I think ni ile ni hardcore love.
usionyeshane.
Yeah, but I think sahi, I think pia sisi uji criticize, yani hadi ile yenye it's now too much. Zile zenye sisi ukuaga hivi, sisi ukuaga hivi, but pia sisi ni kama kuna watu mi nadhani usupport art sana ni Wakenya. Juu Wakenya wako open kusikiza art za wengine. I think ni hao watu wengine wa Afrika ndio tunafaa tuongeleshe, tuko mbona sisi we are open kusikiza yenyu na nyinyi mbona msikizi yetu?
Na mko open. So watasema yetu ni language hawaelewi, but then na come to Lingala. 'Cause Lingala was also
Yeah. So I think ni wale sisi ni wazuri. I think sisi tuko zile za sisi tunacheza fair. I think sisi tuko open kwa music yoyote. Msee anaenda anasikiza Lingala yake, msee anaweza nini. Sisi tunapenda kuexplore. So ulisikiza, umesikia hiyo nyimbo mpya ya hawa wa Zambia? Abu nisikie, abu nisikie. And then watu wa Zambia ndio hawa explore. Mbona wa Zambia?
Our explore ka sisi. But pia vile umesema hivyo imeniremind kuna hii skit nani alifanyaga, sijui kama uliona hii skit Njugush alifanya, ile ati msana teta ati Sauti Sol anaenda kuperform like many albums, I'm not going to that concert, lakini kuna huu Nigeria amedu ngoma moja, I want to go to their concert. Kumbuka hiyo? 'Cause hiyo pia I think ilikuwa inaonyesha hiyo design yetu, as much as tuko open, we will support someone for having one song. Nanga ile Wizkid came to Kenya after one song na watu wakajam naye kabisa.
Yeah, kuna hiyo ya pia ni kama sijui wa Kenya utaka artist wafanye nini. Juu first of all nikifanya kama hizo vitu za udaku ya ushuhuda inakaa very plain, very nini, but hiyo ndio, that is Kenya.
Yeah.
That's our story. Na I think sisi hatu acceptingi stories zetu. Unajua zile za ati sasa ni nini huyu anasema hizi story nini nini nini. And then sisi sasa kama sahi, for example, sahi msee Sauti Sol waende wa perform nje sijui wapi mbele ya Jay-Z. Sasa Wakenya ni wetu, ni wetu, ni wetu. And then but akiwa hapa
Oh, nika tunatafuta that outside approval.
nika every time ni, sisi si wale wase wa kuna watu wenye wakwanga hivyo, kuna watu wenye wao kusupport yani. And then nime notice this, kama kuna wase wana support wase wa boda, wa mama sijui wa nini, wamama wanaanga maneno mingi. Yani zinu ukienda sijui wapi huku Kajiado, ukienda sijui wapi msee, unapata msee tu anaishi maisha yake, anauza sijui cereals, sijui mama wa Gikomba, sijui nani. And then sasa kuna hawa wase wameona Netflix kidogo, hao
Ndio shida iko.
hapo ndio unapata. But hawa mama wa Shiro wa GP, Shiro wa GP atasikizwa, yani zile zenye wao umuonesha love na kila kitu. But tena kuna wale wase wenye okay, sisi tumewatch hizi, mbona hizi vitu zifanywi kama zile za Amerika? But tena kuna madha yako, unajua madha yako anasikiza wimbo gani?
Wajua.
Niambie, madha yako anasikiza wimbo gani?
Saizi ni ngumu nijue madha, lakini mtu wa zile nini gospel music.
But I'm sure kama labda na support mtu
Ka sivyo maybe kana support maybe ni your hangla.
Eh. Juu mother anajua kuhusu hiyo support ya Ohangla.
Lakini
Hata ukiendanga kwa nyumba unapatanga tu mother ameweka Ohangla, ameweka Inooro TV. But mama yangu anashindanga na Inooro. Mama yako anajua anafaa ashinde akiona Inooro TV ndio asaidie wase a grow hiyo talent ya wase wa Inooro TV. Ana understand dynamics. But sasa wewe, mimi sahii, kama sahii mimi ni msichana wa Nairobi, oh, sitaki kuonekana nikiona Inooro.
Yeah.
Sisemi ati watu waone Inooro. Ninakaa sasa ni kama ninaongelea.
Inaka do advertise door.
Okay, no, the good thing ni kama IkoNini right now, si ndio? As in, msee anafaa kuwa proud of me watch hii show. And then when you meet your friends uko, "Hey, umewatch hii show?" And then ukipatana wase wengine uko, "Hey, wewe by the way uliwatch ile hiyo show ya IkoNini?" So ina trickle down to sisi wenyewe ndio tuna use. Juu ukienda sahii ukipatana na Mnigeria akiwa kwake atakuchezea Nigeria. Kama sahii every time naendanga kwa club unapatanga kuna time wase wa Somali wa ulipa DJ. Aya, aweke song ya Kisomali.
Kisomali. Oh.
So unapata kuna time yenye mna dance and then immediately anaweka song ya Kisomali.
Watu wako hapo.
Yeah.
Ama Somalia dansigi gani ni? Ma Ethiopians. Ethiopians ndio dance na.
Ama unapatanga hata msee wa Ethiopia ama nini ama wa Nigerian wamekuja na unajua hao ndio wana pop bottles.
Kuza hao wanacha needed kuchotea. Kuza unajuaga DJ wa Kenya atakuwa hapo tu na ma Wizkid, Burna Boy.
Wanakuja wana pop bottles. Sasa kama kuna wimbo mpya, no, we ufanye hivi. Kama kuna wimbo mpya imetokea na wao kuna huyo boys wao mwenye ni musician, wanaenda wanapeana hiyo wimbo, hiyo wimbo inachezwa. Wao ufanya hivyo kwa hizi club. I think tu ni the same thing.
Oh.
Kama unasikia hiyo club yenye unaenda haijacheza hiyo wimbo unataka, unaenda unaambia DJ, "DJ, mbona hujacheza hii wimbo?"
But
Unakuwa tu mpeti
but feel Kenya tuko too harsh.
on ourselves.
Yeah. Kuna hiyo tuna expect like a certain level ya vitu, but as tuzisupport ndio zifike hiyo level. 'Cause una need hiyo support. But I feel like
Khaligraph alisema nini kuhusu hii story?
kuhusu
Hii story.
I think hiyo tukumuuliza, but si alishatoa kwenda. Unajua, so his answer is there.
Meja
Meja tulibonga juu ya nini? Funny enough, z unajua with every person suuliza like very different things.
na huu umuliza ya muziki.
So oh, Meja tulimuuliza juu ya mziki, 'cause Meja ni msee iko na 5 songs on YouTube and 411,000 subscribers. I don't think he's complaining in any way. Ye anajua the support that comes from Kenyans. So yeah, still as Kenyans pia saizi na feel like we are supporting more. I just feel like it's one of those things where hatuja penetrate the foreign markets. I don't know why, but I feel like locally tuna support vitu zetu. And I feel like kuna numbers su compete nazo zile ni za majuu. Najua zile like interview
Kama gani hizo?
naweza sema Sauti Sol akitoa ngoma, si the first day itachapa 100,000 views. Kuna matime unapataga hizi vitu za like artist wa states, hata unapataga it's playing at around up 100,000 and it's a much bigger artist than
But also unajua some story kama za bundles.
Pia kuna hizo.
Story za bundles pia ni expensive Kenya.
'Cause I think hata ni majuzi vile Ruto alisema kutakuwa na new phone, kuna mse aliandika, alimwandikia hiyo like an open letter kimwambia we don't need new phones, we need cheaper internet.
Do you think cheaper internet itafanya wase more wa support, alafu wase watashinda tu hapo wakiwatch?
'Cause
Juu unaona huwezi sema wase wa support na ule dem anaongea hizi story za anaitangwa the biggest YouTuber sahii Kenya, Lynn Ngugi.
Alin.
Unaona wase umsupport juu plus pia yeye anawapea kitu wao wanataka, na wase watch ye upiga hadi 1 million in a day.
Yeah. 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 You do ridiculous. That's what niko nakwambia, kuna watu kaa like wana do ridiculous numbers. Yani zile za like uko like, hii ni Kenya.
So ni kusupport ama ni ukweli ni wasanii?
Kusupport sijakuelewa.
As in, swali ni kama ni Lynn Ngugi anaweza piga hizo numbers. So the thing ni support, ni kwa Kenya hawasupport ama ni wasanii Hawapei Wakenya kitu Wakenya wanataka.
'Cause sasa, but that hapo sa then swali itakuwa, as an artist, am I supposed to give you what you want? Am I supposed to express myself? Because if I'm giving you what you want, it means it's predictable. Inamaanisha hata hii ujinga ya mapiano ingetokea. 'Cause najua yani ni ujinga fulani mtu aliamua na tried it out and it worked out. Kaa vile I think Crazy Kennar alijoke juu ya hiyo firimbi, vile msee akitoka South Africa anakuwa addicted to firimbi yake. Unacheki, like someone had to do that for other people to be like, you know, that can be music. 'Cause ni watu wangapi wana firimbi kwa hii world? Hata hakuna referee fulani alikuwa anafaa kudiscover amapiano if it was, you see.
Wengi.
So I think with music, even with,
So ni maartist ndio waji express enough.
I guess so. Alafu I think pia for a very long time I feel like radio ya Kenya pia ilitufeed vitu ikatuambia music is supposed to be like this. So saizi ndio tunaanza kulearn vitu different. 'Cause Geri Nengi ya Wakadinali, that would never have worked in a certain era, but right now ina hit millions of views. I think we are growing. Vile tu umesema, we should not criticize ourselves too much.
Tusikue hard on ourselves hivyo.
Yeah, tusikue hard on us.
Tunajipiga tuko.
Yeah. Tuna grow. So I think tuko headed the right place. So tukimalizia pia wacha tubonge juu ya pia another funny thing ulifanyaga. Ulikuwa unabonga juu ya the old students in class. Alafu ikafanya nikafikiria, oh, ukisoma, did you ever have that? Like that, ulikuwa unasema like old students hutumika ka examples, like, oh, adolescence, broadening of shoulders, look at nani, he has sijui broadening of hips, look at mkiwa mlikuwa nao like mtu kwa class ule like was too old.
No, I think mature. Si ni wale watu huu mature mbele ya wase wengine. Yeah, tulikuwa na wase kafufa.
Wengine walikuwa tu wazee, si machua. Hamkuwa na kamtu kama wacha.
Kuna mwingine alikuwa mzee hadi he. Uko he, huyu ni mzee hadi sasa anaenda kuongea na walimu. Alikuwa mzee. Yeye ndiye alikuwa anatuombesha na preach asubuhi. Alikuwa hadi head boy. Sasa ni nani atakuwa head boy kama si huyo mzee? Alikuwa mzee na viatu yake ilikuwa safi. Ungeimwona na kiatu chafu. Kikaka break time. Shu, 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 shu.
Na alikuwa anachapwa na walimu, hao wanaenda kuongea.
Hakuwa anachapa, walikuwa wanaongea.
Let's discuss this.
Juu pia yeye anaweza twanga mwalimu.
That is a decide. Yeah.
Lakini darasani.
Hiyo saa ilikuwa seko ama primo?
Siku.
Oh, seko. 'Cause hiyo story yako imenikumbusha pia story nani, pia Rapture alitupatiaga ati seko yao kulikuwa na student alikuwa na mtoi. So ni chali na nakamtoi fulani kako class 3.
Ah.
So ati kuna siku amehata class, afu ati mode anamuuliza like, why didn't you come to school yesterday? Kaambia like ati there was a parent teachers meeting at my kid's school. Sikia hiyo yenyewe shule wasiopitiaga hii Kenya je.
Ni za maajabu.
Watu wanakapitia je.
Rapture amepitia.
Je. Alafu sasa kuna kuwaga na hiyo like, wewe unaonaga is it necessary ukishafika a certain age to still pursue education? Like tuseme uko 29 years old, you're illiterate, and the only way unaweza learn ni kurudi back to chuo. Do you feel like it's necessary kuenda like uko class 3 na uko 29 years old?
Yeah, I think si kuna gumbaru sahi.
Yeah.
So hizo unajua gumbaru I think hawafunzwi the same way. Juu kuna vitu zingine zenye already unajua this is a cup, unajua that's a cup. Labda sasa mi naona ni it's nice. It's life starts at 40.
Yeah.
So 29 naona ni huyo ni mtoto mdogo.
Bado ja.
Mtoto mdogo.
Yenyewe ina make sense, but 'cause we ni akabuda kakenya kalikuwa sijui 80 something, alikuwa class what? Nakumbuka le kwa class 3.
3.
Tu anataka kuniambia watu wengine wataruka hizo, si lazima akae hapo wabonge juu hizo vitu.
But unajua yeye hakwenda gumbaru, yeye alienda primary school.
Yes, ndio nasema.
Najua alisumbua akaambiwa kuna gumbaru, akasema nataka ile. But
Also nasema unafaa kwenda Gumbaru. But pia Gumbaru usisahau ili exist before the internet, so should still people still go? 'Cause kuna hizo kila kitu unaweza learn from the internet.
But sasa ndio uoperate internet sina lazima ukuwe na knowledge fulani.
Kama unaweza finya na ujipate M-Pesa, unaweza finya na ujue nini. Shanotice hakuna mtu uhitaji shule kujua kucount pesa.
Hakuna.
Yeah. So kwa nini watu wanaenda?
So, I think tu ni ukitaka kusoma kwa internet sawa. Kwa gumbaru pia.
Yeah, so nakumbuka I think kwa hiyo joke yako still kulikuwa na one of the funniest things ulisema ni vile ati student yuko pale ati wanaambiwa juu ya dole you might end up having pimples, alafu mtu huyo anaangaliwa anaambiwa ati, "Ah, hiyo si pimples yako, yako ni upele." Kanikumbusha hiyo disease, upele. Unaikumbuka? Like I think every school had one kid who had upele. Machekela vile uko disgusted tu kama mimi. Naikumbuka like, oh, what used to cause it?
Yeah. I think it was allergies. Me, a lot of things that used to happen back in the days. Kulikuwa kuna vitu mingi zilikuwa ni allergies hatukuwa tunajua. Hatukuwa tunajua ni allergy.
Haikuwa uchafu. Kunakunga kulikuwa na watu walikuwa na upele. Jo, hiza joka tulikuwa chuo moja na walikuwa na upele. Jaizi.
Kuna zingine tu zilikuwaga tu ni allergies. 'Cause kuna time unapata iko poa, then
Kusina.
Alafu kumbe alikula mayai.
kuna time and then anakamka alikula hiyo kitu hafai kukula, and then all of a sudden,
Ama ako na pimples.
yeah, zina burst kwa uso.
But sasa swali ni, can you be poor and have allergies?
Of course.
Si ni mwili.
Si ni mwili inajua wewe ni mpoa kweli.
I think mtu adapt. Zi si ni ile ancestors wako watakuwa shakufa na hiyo allergy. So now the only people surviving are the people who don't have the allergy. Okay, at least that's why nini. Mi niko na assume tu ilikuwa uchafu.
Wewe uko allergy hiyo ni kitu ya masonko.
Sijai kuwa na allergy. I hope sina allergy yote. Sijai kuwa allergic to anything. Yeah, unless kule kukula kitu na kwenda kuhara ni allergy zi. Hiyo si just your stomach is not used to it. 'Cause allergies ni hiyo like you do something unafura una but no disrespect to watu wako nini.
Wako kuna watu wenye
I think ni ile kwa environment yangu sikuwa isikia mtu akisema I'm allergic to something.
but unajua walikuwa wana use other terms kama nikikulanga mayai ninafura. Ni venye tu usemi unaidescribe.
Yeah.
Usemi ati ni allergy, wewe hujui ni allergy.
Yeah, 'cause imekuja ni it's like ni sasa hii world ya saizi ndio watu wanajua ni allergy. And ndio unaweza enda unaulizwa, "Are you allergic to anything?" Before upewe hata dawa fulani unaulizwa kama uko allergic to anything.
Yeah.
Before, who used to ask you? Kule vijijini hakuna mtu aliniuliza.
Yeah.
Naenda tu unadungwa shindano, unarudi mtaani ukiwa poa sawa. Saa ingine mtu mwingine the same sindano inamreactia vibaya.
Yeah.
Yeah.
No, I think ni juu tena tuendangi hosi, mostly watu huenda kwa chemist. Ninafura ni nini?
Makemist ndio.
Sijui ninasikia ni kama ni malaria. Yani as in wewe umeshaenda na already na diagnosis yako.
Diagnosis yako. Yeah.
Na nasikia joto, alafu nina sweat. Nadhani ni malaria.
Alafu anakupatia.
Nipe Flugon, nipe Flugon. Kwanza unajua kuna ile time yenye uko umeambiwa dawa ni do fulani na hauna. So unaambiwa hiyo ni 200. 200. Nipe mara moja.
Painkiller tu. Unajitreat according to
Uko mfuko yako.
your level of wealth. So tukinini tukimalizia history ya nini, so Mammito and friends, who are these friends? Ama unawakeep a secret?
Yeah. So kuna Amandip, kuna Emmanuel Kisiangani, kuna Justin Wanda, and then kuna rafiki yangu kutoka Uganda anaitwa Kutilda.
Okay. Oh, Kutilda ni dem.
So atakuwa na
Oh, okay.
come through. Alafu kuna George Waweru.
Yeah, Chinese.
Chinese.
No, musabili tachapia hiyo joke tumeambia we butchered that joke. It's such a good joke yake ya girlfriend wake kwa high school. I don't know, like just mwaga just na bad memory, so mukumbukaga vitu. Kuna vitu nitakumbuka kuna vitu nitakumbuka clearly kabisa na kuna zile vitu nitakumbuka.
Kila kitu. I think mi pia mimi niko hivyo. Zile zenye hukuona jana niko Alafu jana nilisikia kitu uliniambia ilikuwa Niko sasa memory yangu inabeba vitu zenye sifai ilikuwa inabeba.
Yeah, so kuna hiyo alafu nini tena, kuna hii radio ushaifanya job radio? 'Cause joke yako juu ya patanisho ilikuwaga very funny. Ilikuwa nasema vile Waluya upendaga Kiswahili sanifu.
We ndio ulifanya nika notice that yenyewe kutumia terms kama hususan.
Yeah, hiyo joke niliandika na tulikuwa tunapiga story na beshte yangu mwingine anaitwa Oyo. Anakuanga na Kibera Creative Arts, ni community.
Yeah, tunamjua Oyo ule alikuwa na work na nani?
Yeah.
Alikuwa na work na nani? Simple Steve Simple Boy.
Steve Simple Boy.
Yeye pia alikuwa comedian huyo, si ndio?
Ni comedian eh.
Si alishindaga ile comedy something, eh?
Top comic.
Eh.
So ndio tulikuwa tunaandika na yeye, nilikuwa naenda na brush through jokes and then nakumbuka tukiandika hiyo joke tulicheka sana. Zini ilikuwa hatukuwa tunaweza kumalizia hiyo angalao.
Yeah.
Hata juzi angalao. And then ilikuwa ni unajua ndio nakwambia hiyo support wase kama wase wa Kibera wao support art sana. Hadi unaweza pata tu msee ameweka patanisho asubuhi, asikize wasanii. Kama ukiwa hapo tukiwa na shows, wase walikuwa wase ukam, wase wanakam wana support Steve Simple Boy, wase walikuwa wanakam wana support sisi, tulikuwa na shows huko around. As in the support huko ni massive hadi wanajua wimbo yako yenye already hayuko kwa radio wanaimba.
Yeah.
Hii Tuheshimu Ndoa mi nilikuwa najua yote before hata record.
Oh, hata kabla
Juu sahii unajua venye anaiperform perform alafu ndio anai nini anairecord.
yeah, naiperform perform. Yeah.
So hiyo joke tuliandika na Oyo. And then hiyo time nakumbuka tulikuwa tunacheka hadi unalia.
Oh.
Before sasa ndio uende you are able kuperform, lazima tu pia we umemaliza kucheka yako poa.
Uende uiperform.
Alafu sasa ndio ukiendea wase uko strong enough wewe kuisema bila wewe kucheka.
Yeah, kwenye hiyo. Juu nika hii joke yako pia na Terence mlionyeshaga behind the scenes mkichapa hii ya mchungaji, na mlikuwa mnapasua mpaka nashinda hiyo ilichukua how long kushoot?
Yeah. Ya mchungaji. Hey, it took like 3 hours.
'Cause that took yeah.
Kitu kama 3 hours.
Kushoot, eh?
Na tulikuwa tunashoot hadi ananiambia nyamaza, nyamaza, naambia ya sawa na nyamaza.
Eh, 'cause mlikuwa mnashinda mnacheka.
Wacha tushoot. Alafu naangalia, unajua ile kicheko yenye hujamalizia ati ulikatisha ati unakatisha kicheko hivyo. Na hiyo ndio inaumanga juu anything unaambiwa sasa ndio unataka kupasua hata kwa kitu yenye i make sense.
Yeah.
Ukishasikia tufanye sasa, tunaangalia na tunaanza tena. So ili take time.
So hizo nini muzi news ifanyaje? Script mnajua ama mnaandika script mkiwa hapo?
Na usiupatana na concept.
Saka hizo za mchungaji. Yeah.
So inakwanga ya niko na hii idea ya kushoot shoot nini. Juu tena si film. Ni ka and then si sketch. Ni ka skit tu. So skit sana sana mostly zetu zinakwanga unscripted.
Oh, okay.
Kuna zenye mi hufanya zenye ni scripted na kuna zenye mi hufanya unscripted.
Oh.
Yeah.
So kama hata hii ya nini? Hii ya wamama, mama akienda church, ametoka church, Mungu amenionekea, alafu wanaanza kugossip. So hii ilikuwa scripted ama ni ile?
Hiyo ilikuwa unscripted. Sana sana hizi za zenye tunafanya YouTube, hizo sana sana zikuangi scripted.
Oh.
But kuna moja yenye nafanya inaitwa Wamere Wakanjo. Inafaa ni drop very soon. Hiyo ni scripted, part of it.
Oh, okay.
But tena kuna time yenye tunaenda tuna open up, nina script but tena
Anti Waharia ilikuwa scripted.
Anti Bahari ilikuwa unscripted.
Yeah.
Ilikuwa tu idea ilikuwa.
Na mlitoa dwarf wapi? Pole kwa dwarf. Mlimtoa wapi?
Huyo ni rafiki yetu.
Yeah. 'Cause yeah.
Wanakuanga hadi na show. Nimesahau hiyo TV, but wao hukuwa na show yao.
Alafu hawachukuagi kama disrespect hiyo. Like it's so funny seeing a short person hivo, but also very, unajua kama ile skit ile ni kadwarf kana kati ya dem na madhake, which is super funny because I'm like, which family is this that's just into dwarfs? But apart from hapo ni the fact kiatu yake inanuswa, so kuna ile na feel ni kaa tunamtreat ni kaa mtoi but still si mtoi. Haichukuagi.
No, I think wanaichukuanga positively juu unawa include kwa community. Then I think kukosa kuwaongelelea ndio sasa wana feel secluded. Juu mbona pia mimi mniongelelei? Unaona, like mostly unapatanga umemake joke ya mtu fulani kwa society wenye watu wanadhani usichongoe huyo.
Ufai kuchongwa.
Alafu huyo msee ndio hata anacheka kuliko hawa wasi wengine wenye wanasema usimchongoe, juu pia yeye ana feel like the inclusion, yeah, yako included kwa community, yeah.
Yeah, iko nini? Oh, yeah. Okay. So but nini hiyo nini yako pia na fish ilikuwa poa sana. Si huitwa fish bado ama nitange fish?
Yeah, bado ni tufishi.
Alafu nani umfanyaga hiyo makeup? 'Cause nywele yake hu akiwa wako kamzee yu waga mzee.
Anajifanyianga yeye mwenyewe, anakujanga tu kama kijana, ukimpea tena dakika 5 kwa washroom, anarudi tu uko
Hiyo ni dye ama temporary dye ama?
hata sijui ni nini, anakujanga tu na katin na anaenda na anarudi.
Oh, 'cause that's nini. Ni very interesting. Yeah, so asante sana. Tunajua tumekukalisha ujai kufanya podcast refu hivi.
Hii nimejiturura.
Yeah.
Nimesema vitu zangu zote.
Zize, the only thing akusema ni
Hata date sijawahi kuwa refu hivi. Sahii ningekuwa tu nimesema okay, thank you. But no, it was fun.
pia si tumeenjoy vile nimeambia say like hiyo Mammito and Friends 10th of December. Mi of course nitakuwa ndani ya nyumba waga niwaga nimekurank hata naambia watu. So mi hiyo saa tu third nitaenda hiyo comedy ya Comedy Riot, alafu 10th pia nitaenda hiyo nini. Yeah. Hiyo Comedy Riot ya third utakuwa
Yeah, ndakuwa but kwa audience kusupport.
kwa audience. Yeah. Oh.
Yeah. So please come 10th hapo Braeburn.
No. Yeah.
Tutakuwa na Amandip, Emmanuel Kisiangani, Justin Wanda, Cotilda na George.
So watu hapo, watu tayari watu wanajua ni George Waweru Chinese ndio wanatafute Iko Nini. Amandip Iko Nini. Alafu sasa hii Mammito Iko Nini. Justin bado hajakam, Kisiangani bado hajakuja. Kuna wale lakini bado watakam, najua.
Najua atakam.
Si upenda sana kam na ma comedians cause unajua.
Sisi hupiga mastori, sisi ni kwa watu wa pre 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 pre.
Yeah. Yeah, mnakuwaga na hiyo. Yeah. Alafu leo ulikuwa muoga kiasi, but next time tunaomba utakuwa muoga. Hiyo story umetukazia.
Nilikuwa muoga.
Umetukazia hiyo story ya hiyo joke ya president. Hiyo ni uoga hiyo. Si ndio? But
Oh, nataka kuishi, nataka kuishi. Hiyo uoga mutaka ndio niende nishikwe. Mwanamke huyo mmoja almaarufu mchekeshaji Mammito Eunice.
Leo hii.
Leo hii mwili wake.
Zizi, haiwezi fika hiyo level. Zizi, ai, that's dark. Hey, hapo unachukua ulikuwa unasema kuna time overthink joke yako. Hapo wewe ndio ume overthink.
Ah, nimeenda dark humor.
Umeenda dark kabisa. Because as long as Boni, hakuna mtu ashaongea mavi kushinda Boni ikikam to story na u president. Hey, Boni ame yeah. I think Kenya tulishatoka hiyo.
But unajua sahii mimi niko na mayai yangu. Boni at least anajua kuna lineage.
Oh.
Mimi sasa natembea na tray zangu, sasa lazima tena
Yeah. Lakini watu wa kupasua train wengi huku nje.
Okay, so I give up. I give up.
nitengeneze omelette. Mayai mbili wewe.
So kama kawaida tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Yeah, tumeenjoy sana hii session. Yeah, na tuna hope kuku have manager, yeah, for more.
For more, yeah. Ta come through. Next time mi ndio nakuuliza maswali.
Yeah, zizi.
Unanipea nini?
Hoodie.
Yeah.
Yeah, nakupea hoodie. Ni vile tu nina kitambi, so nikitoa hapa itakuwa ni tricky, but nakupatia iko.
Yeah.
Tunaweza lose subscribers.
Unilete yangu.
Unataka gani ya brown? Naweza kupatia tu ya brown. Iko.
Ah, nataka jungle green.
Jungle green. Tuko na jungle green kweli?
Ama ya brown. Mko na brown tu?
Zi niko na brown, niko na orange. Nataka tu orange tu shine.
Orange, ah. Ah, orange.
Orange, kama Netherlands.
Inaitwa orange.
Kwa nataka tu kutolea kwa collection yangu.
Ah, labda nipee brown.
Hii brown. Okay. Sawa sawa. So vile tumesema tu, like, subscribe, hit the notification button. Tell a friend to tell a friend. Tukimalizia episode 136 tukisema Iko Nini.
Iko Nini.
Iko nini?